Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu sana ndugu zangu katika chaneli yetu hapa tunapokuwa tunaangalia mambo mbalimbali, lakini zaidi sana katika kujibu maswali ya ndugu zetu ambayo wameyauliza. Nami niko hapa, majina yangu ni Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Swali moja ambalo limeulizwa hapa kuwa je, ikitokea Mkristo katika namna moja ama nyingine ameoa wake wawili, itaathiri vipi safari yake ya kwenda mbinguni? Ndilo swali ambalo ndugu yetu ameliuliza. Ikatokea kwa Mkristo kuwa na mke zaidi ya mmoja, je, inawezaje, itaathiri vipi safari yake ya kwenda mbinguni? Ina maana mbinguni haendi au anaenda? Na hapa ninaomba, kwa sababu unajua tunajifunza, na katika kujifunza, hebu kubali kujifunza. Usianze tu kuwa na hasira, usianze tu kuwa na jazba. Hapana, lazima ukubali kujifunza. Na tukikubaliana kuwa tunajifunza, basi kwa namna hiyo tutajikuta tunaenda sawa, au mambo yanaenda sawa kabisa. Sasa kumekuwa na hili ni swali ambalo limekuwa likiulizwa mara nyingi sana na watu. Ikatokea Mkristo ana mke zaidi ya mmoja, je, huyu mtu ataenda mbinguni au mbinguni haendi? Na ukijaribu kuangalia kwanza kwenye Biblia, sawa, kuna watu walikuwa na mke zaidi ya mmoja, ambapo mtu wa kwanza kabisa kuwa na wake wawili alikuwa ni mtu anajulikana kama Lamek kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4:19, ambaye alioa wake wawili ambao tunaambiwa kabisa majina yao, mmoja aliitwa Ada, mwingine aliitwa Zila, au Biblia ya Kiswahili inamtaja kama Sila. Umeona? Lakini hiyo ndivyo ilivyo. Kwa huko ni kwenye kitabu cha Mwanzo. Lakini huku mbele tunakuja kuona watu wengine walikuwa na wake wengi kama wakina Ibrahim. Umeona? Ukija Yakobo alikuwa na wake wanne. Isaka yeye ndo tunaona mke ni mmoja. Lakini ukija wazee wetu wakina Daudi walikuwa na wake wengi. Daudi alikuwa na wake kama 22. Ukija Sulemani ndio usiseme, alikuwa na wake 1000, au ambao wameandikwa, kwa sababu kuna wale ambao hawakuandikwa, na watu wengine kadha wa kadha pia ambao na wao walikuwa na wake wengi. Lakini unaposoma Kumbukumbu la Torati, wakati hapa naendelea kujibu hili swali, Kumbukumbu la Torati 17:17. Naomba nifike hapo mara moja. Kumbukumbu la Torati 17 mstari wa 17 anasema hivi: wala usijizidishie wake, ili moyo wako usikengeuke, wala usifanye fedha na dhahabu kuwa nyingi mno. Yaani maana yake anaposema usijizidishie wake, it means hapa watu walikuwa wanaoa mke zaidi ya mmoja. Naomba tuende vizuri kwa sababu hii ni Biblia. Hii ni Biblia. Anasema wala usijizidishie wake. Biblia ya Kiingereza inasema neither shall he multiply wives to himself that his heart turn not away. Manake kuzidishiwa wake ni kwa sababu gani? Mfano, wake wengi walimgeuza moyo Mfalme Sulemani, kwa sababu hao wanawake alikuwa anawaoa kutoka kwenye different kingdoms ambazo sasa walikuwa wanatoka kule wanakuja, wakija wanakuja na miungu yao, na Mungu alikuwa hapendi ya wewe kama ni mtu wake uanze kwenda kuabudu miungu mingine. Kwa hiyo ndio maana yake hapa. Ndio maana anasema wala asijizidishie wake ili moyo wake usikengeuke. Kwa hiyo maana yake kuwa walikuwa wanaoa wake zaidi ya mmoja. Hata Nabii Musa pia naye alikuwa na wake wawili. Hiyo nafikiri niliwahi kuiongea hapa. Naye alikuwa na wake wawili. Kwa hiyo iko namna hiyo. Sasa je, kwa leo hii, kwa sababu sisi tumeingia kwenye wokovu, tumekuta mke ni lazima awe ni mmoja. Na ili ndoa ya Kikristo iweze kufungwa lazima iwe ni ya mke mmoja. Hatuna tatizo na hiyo. Sasa tunaulizana, je, vipi mtu ambaye yeye ameingia katika Ukristo ana wake wawili tayari au zaidi ya wawili? Je, huyu mtu itaathiri vipi safari yake ya kwenda mbinguni? Ndio maana yake. Ndio maana tunaulizana hapa. Ndio maana ndugu yetu akauliza hili swali, kwa sababu kumekuwa na jamii za watu wengi. Ukiangalia jamii kama ya ndugu zetu wa Masai Arusha, na wako na maeneo mengine pia, unakuta mtu ana wake wanne kwa sababu ndio tamaduni zao na ndio jamii yao namna ilivyo. Sasa mtu kama huyu akiingia kwenye wokovu, je, anatakiwa afanye nini?
Aachane na wale wanawake wengine, abaki na mke mmoja, au afanye nini? Ndio swali tunaloulizana hapa, au afanye nini? Na je, asipoachana nao wale itaathiri vipi safari yake ya kwenda mbinguni? Ndugu zangu, ni kiukweli, ukweli ambao sasa unisikilize na ukuambia, huyu mtu kama amekuwa hivyo, maanake haiwezi kuathiri chochote, na inabidi aendelee. Kwa sababu ni kwa nini? Niliwahi kuona ndoa moja ambayo huyu baba alikuwa na wake wawili na no, walikuwa watatu, yes. Na wale wanawake wote, kila mke mkubwa na watoto wanne, lakini hawa wake wawili, mmoja na watoto watatu, mwingine na watoto wawili. Kwa hiyo sasa huyu baba alipookoka, akaja akaambiwa sasa na haya mafundisho kuwa hapo ni lazima ubaki na nani? Ubaki na mke mmoja. Hawa wengine inabidi uachane nao, wafukuze. Na kweli akachukua hilo, akaachana na wale wengine, akawafukuza. Alipowafukuza sasa wale wakaanza kustruggle wao wenyewe, kwa sababu sasa maisha inabidi waangalie, maana sijui alikuwa amefundishwaje, ikabidi waangalie kwa wale watoto wakaanza kuishi kwenye shida, wale watoto wakaishi kwenye shida nyingi sana. Sasa wale watoto walipokuwa, kwa sababu hawakuexperience tena upendo wa baba, kwa sababu huku ameambiwa kuwa ili uwe Mkristo safi lazima ubaki na mke mkubwa, wale wengine wote timua. Sasa wale watoto sasa, kwa sababu baba ukumbuke ameokoka, na kwa sababu baba ameokoka, kwa manake hawezi kuinteract tena na wale watoto wake pamoja na wale wake zake wengine. Sasa kwa sababu hiyo wale watoto wakakuwa kwenye mazingira magumu, na upendo wa baba tena ukawa haupo kama awali. Baba ni nini? Baba ameokoka. Baba yeye ametubu dhambi zake. Baba amemrudia Bwana, na katika kumrudia Bwana akaambiwa huko kuwa lazima ubaki na nani? Ubaki na mke mkubwa. Sasa hawa vijana walipokuja kuwa wakubwa baadaye, ulikuwa ukiwaambia habari za Yesu, yani wanaweza wakakufyeka hata na mapanga. Kwa nini wanasema sisi tulikuwa tunaishi vizuri sana, ila Yesu alipoingia kwenye maisha ya familia yetu, ndo hapo tukakosa upendo wa baba, ndo hapo mama zetu wakaanza kuhangaika. Nataka unielewe vizuri, kwa sababu this is reality. Nakwambia mambo ambayo ni reality, ambayo ni lazima tuweze kuyafikiria kwa undani zaidi. Sasa unaona watu wakiingia na ile mihemko ya dini, sasa achana nao na wafukuze kabisa na waondoe kabisa. Lakini tunakumbuka hata Ibrahimu alipokuwa na mke yule mwingine ambaye alikuwa ni nani, anaitwa Hajir au Hajira. Wakati yuko na huyo Hajira, unakumbuka wanakaa pale wako vizuri tu, na huyu ni mke wa pili wa nani? Wa Ibrahimu. Na huyu mke mpaka amekuja ameconceive, amepata ujauzito. Yani bana, dharau ndo zilianzia pale kwa nani? Kwa Hajira, baada ya kupata ujauzito. Lakini ukumbuke Sara alisema usiniletee mambo mimi ya ajabu, kwa sababu mimi ndio bibi mkubwa hapa wa hii nyumba, ambaye pia nilimwambia huyu bwana akuoe. Sasa ukianza kuniletea za kuleta, ondoka. Lakini ukumbuke bado Mungu alikuwa pamoja na nani? Pamoja na yule mke mdogo. Kwa sababu ndio amejikuta sasa hizo. Baba Ibrahimu ndio amejikuta, yani tayari ana wake wawili. Yuko Sara na yuko na huyu Hajira ambaye ni mke wake mdogo. Tayari amejikuta na wake wawili. Kwa hiyo pale confusion hiyo inapotokea na nini na hivi, lakini Mungu bado alikuwa akaingilia kati. Na baadaye unakumbuka alipokuja kuzaa tena ameondoka na hivi kwanza hapo hapo wakati ameondoka, Mungu alimwambia rudi kwa bibi yako ukanyenyekee, kwa sababu yeye ni mkubwa kwenye ile nini, kwenye ile familia. Kwa hiyo ndicho hicho. Sasa ndo maana nikauliza kuwa, au huyu mwenzetu kauliza kuwa, je, ikitokea mtu ana wake wawili au zaidi ya wawili, itaathiri vipi safari yake ya kwenda mbinguni? Mimi nasema hivi, hiyo haiwezi kuathiri kwa sababu huyu mtu amekutwa yuko namna hiyo. Sio wewe sasa uende ukaongeze mke mwingine kwa sababu dini itakukatalia. Dini itakukataa. Lakini sijaona mimi mahali kwenye Biblia pamesema Mkristo aoe mke mmoja tu. No, mimi sijaona hilo andiko. Lakini sasa tumekuta ndio misingi ya dini na hivyo tunaenda nayo. Lakini tunaongelea kwa mtu ambaye tayari yeye amekutwa ana wake wawili. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari kuanzia nisome mstari wa 20.
Wakorinto wa kwanza 7:20 anasema kila mtu na akae katika hali ile ile ambayo alikuwa nayo alipoitwa. Kila mtu akae katika hali ile ile ambayo alikuwa nayo alipoitwa. Kama aliitwa amekutwa sasa, yani ndo ameitwa, ameisikia wito wa Mungu, ana wake wawili. Biblia hapa inasema akae kwenye hali hiyo hiyo, usiachane nao wale, kwa sababu utaenda kutesa watu kule, na hao watu wataanza kulalamika kuwa imekuwaje kuwaje. 21 anasema, je, uliitwa u mtumwa? Usione ni vibaya, lakini kama ukiweza kuwa na uhuru afadhali kuutumia. Kwa maana yeye aliyeitwa katika Bwana hali ya utumwa ni huru katika Bwana, vivyo hivyo yeye aliyeitwa katika hali ya uhuru ni mtumwa wa Kristo. Mlinunuliwa kwa thamani, msiwe watumwa wa wanadamu. Ndugu zangu, kila mtu na akae mbele za Mungu katika hali hiyo hiyo aliyoitwa nayo. Ndio maana hapa Mtume Paulo ameongea hapa. Ukumbuke Mtume Paulo hapa ameongea jambo kubwa sana. Kwa hiyo manake mtu kama ameitwa au ameokoka akiwa katika hiyo hali ya kuwa na wake wawili au mke zaidi ya mmoja, asiachane nao, no, aendelee nao. Manake ndivyo Biblia ilivyotuambia hapo, mtu ameitwa katika hali hiyo, aendelee kuwa katika hali hiyo hiyo, kwa sababu amekutwa kwenye hiyo hali, ameitwa hivyo. Kwa hiyo ndilo swali ambalo ndugu yetu aliuliza, na mimi nikataka nilifundishe, na mimi nikataka nilijibu. Lakini ninajua hapa kutakuwa na matusi, ninajua hapa kutakuwa na kutukanwa, I don't care. Ninachojali madam nimeleta ujumbe wa Mungu kwenu, basi hilo ndilo mimi nalolijali. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Ninawashukuru sana.